Sasa niko na wazo ingine.
Gani? Mingi. Hebu tuondoke hapo, tuondoke bwana.
Hapo vipi? Safi sana kijana.
Yeye ndo chaguo langu, chaguo la moyo wangu, yeye number one, wengine sitamani maishani. Yeye ndo chaguo
Siku mbili sijakuwa hapa. Alafu hii mawe kama sikuiacha hapa. Anaweza kuwa alinitafuta kweli.
We dada, habari yako?
Nzuri.
Sijui kama Oscar nimemkuta.
Oscar ndo nani?
Menje. Yaani unataka kumaanisha umjui Oscar? Mi Oscar nilikuta nikampata amekaa hapa na nikamwacha hapa.
We, hapa ni nyumbani kwangu. Utakuwa umepotea. Alafu sijui mtu anaitwa Oscar.
We. Ndio huyo jamaa kashanitape. Ngoja tu nitajua.
Alafu yaani huo muda wote tangu tutoke kazini ulikuwa umeenda wapi?
Ah, mama, mimi nilipitia kwa rafiki yangu huko juu.
Rafiki? Ulipata rafiki lini?
Vile nimeenda huko juu ndo nikampata hiyo saa.
Lakini mwanangu, hebu jichunge nao marafiki rafiki zako hao. Lakini napenda rafiki wako wa kwanza. Ah, alikuwa unyama mzuri eh? Katupa kazi.
Ndo katupa kazi. Na mbona unaniambia nijichunge kwa marafiki zangu?
Kuna wengine sio wazuri, si wote wako sawa.
Mi wangu wote wako sawa. Hakuna rafiki aliye mbaya.
Eti. Haya, sawa mwanangu, mi niko ndani. Sawa eh?
Inaonekana sasa huyo kaka vile nilienda huko nilimkosa. Au ndo kashantapeli.
Moyo umeshapiga hodi kwake, nishatulizana, nishacha mapepe, nasubiri.
Ah. Wewe. We mwenzangu. We mwenzangu, naomba uniazime simu.
Eh, dogo. Hiyo ndio salamu ya kwenyu?
Ah, habari yako basi niazime simu.
Hebu niamkie kwanza.
Hilo nalo mwenzangu haziwezekani, basi niazime simu.
Aya, dharau sasa mwenzio.
Sawa na kuinamia. Kama unataka kufanya mfano. Basi naomba simu.
Wacha dharau, siku nyingine uache dharau. Ila simu yangu igushangwi na watu wawili.
Au simu.
Simu yangu ni ya mkono mmoja. Kwa hivyo hapa ni uniambie namba nikuwekee, afu upigie mwenye unataka kupigia. Hebu niambie hiyo namba.
Ehe, 07.
Hamna, we leta hii namba hapa. We vipi ndogo, unazingua? We vipi?
Nje.
Haya, unataka kwanza kupigia nani?
Mimi nakuhusu nini?
Hebu chukua namba yako, hebu niambie unapigia nani?
Ah, napigia mkaka mwingine.
Mkaka mwingine
Aliniambia nimfuatilie mdemu fulani.
mdemu, uko sure wewe sio mwizi?
Sasa mimi nawezaje kuwa mwizi na wewe? Wewe unanichukuliaje wewe mwenzangu wewe?
Sasa huo mwenye unamfuatilia huo mdemu anaitwa nani?
Ah, huyo demu anaitwa Christine.
Christine anatokea wapi huko?
Nataka kujifanya mjui.
Simjui, labda uniambie. Sasa wewe
Hata kwake unajua.
Mtoto.
Kwani unanichukuliaje?
Najua kwake mimi.
Ah, basi sikiliza. Hapa sasa nataka nikupe umbea.
Mtoto mdogo umbea.
Awe tulia bana, nikupe umbea.
Hebu nipe umbea.
Unaona kale kadem kanakaa pale.
Wapi hapo?
Pale kwa ile kinyumba kia samawati ile iko pale. Unamjua huyo?
Namfahamu hivi ila sio sana.
Sasa huyo ndo nikuingishie malaini. Naomba uzingatie maokoto.
Maokoto tu. Ah, hiyo haina shida. Hebu nipe umbea hapo, nini naendelea?
Kuna kijana mwingine ule mwenye ulipatana naye kwa ile nyumba unajifanya hujui.
Nimemfahamu huo.
Huyo ndo nilikuwa nataka kupigia.
Sasa huo unampigia wa nini?
Aliniagiza kazi ya kutafuta kumfuatilia ule kamsichana huyo Kristi.
Kumfuatilia kwani yeye na Kristi wanahusiana nini?
Kwani hakukuambia we na we mshamba nini unapoteza memory?
Sasa ushamfuatilia?
Chamfuatilia.
Sasa unataka kumwambia nini kama umemfuatilia?
Nataka kumwambia Kristi kasharudi.
Kristi asharudi? Kwani alikuwa atakuwa alikuwa ameenda wapi sasa?
Mi sijui.
Umemuona? Kwa macho yako mawili umemuona?
Nilimuona. Hata ya tatu.
Oh. Kumbe ule mkaka nakaa mshamba mshamba hivi ndiye anakusumbua, unashinda kuhangaika mtoto wa kiume huku kupereresha.
Haya basi zingatia maokoto.
We sasa fanya hivyo, acha nikupigie ndili. Ule jamaa mshamba ule tu, acha naye. Mimi nitakulipa ile hela alikuwa nakulipa, sasa unifuatilie huo mchichana vizuri.
Hilo limeisha.
Ule mshamba ule, afu namba yenyewe ni kadha namba ya maana, kumbe ya mshamba tu.
Ehe, na mshamba tu.
Ni wacha naye sasa. Hebu niambie sasa.
Nataka kukwambia hivi. Sasa Christine amerudi. Najua amerudi, najua mtaanza kusumbuana.
Amerudi
Sasa mimi nitakuwa nachora masaa mazuri. Ule jamaa akiondoka nakutafutia nafasi, au si?
au si? Hapo hapo umetisha mwanangu. Sasa fanya hivi. Sasa we ukikutana na huo mkaka mpe umbea uongo uongo, lakini taarifa ukweli unaniletea mimi hapa.
Au sio?
Maokoto nitakuzingatia vizuri.
Hebu nianzie ya kwenda kwa Kamnyweso huko chini.
Hivi wewe sasa mimi hela yenyewe ninayo hapa kwa simu. Sasa labda tuandamane na wewe nikakutolea hela ama nikutumie.
Ah, basi tumia Mama Musa huko kwa Kamnyweso, niende tu nikunywe, nimwambie imelipwa.
Oh, una namba yake?
Namba yake ninayo.
Hebu niwekee namba hapa. Lazima nikuzingatie. Afu unaonekana mtu wa kupiga mandili na tiki. Yaani unapiga mandili na tiki, mandili na tiki. Usije ukazingua sasa basi ndogo.
Au sio? Ndio hiyo namba. Tuma pesa. Kiniambia imetuma utaona tu.
Ah, hapo ishaisha hiyo.
Ah, tutaonana. Kwanza acha niende nikafurahie Kamnyweso.
Afu asafi basi utanitafuta.
Ah, kwa heri.
Haya. Kristi sasa atakuwa amerundirundiaje? Na atakuwa alikuwa ameenda wapi? Lazima sasa nimfuatilie. Afu ananichanganya. Maisha inichanganye pia yeye anichanganye. Hapo inakaaje? Ila acha nitamfuatilia. Ila huo dogo anaonekana jeuri.
Hey, jirani. Karibuni, karibuni sana.
Asante.
Karibu ndani, karibu ndani. Hey, karibuni, karibuni sana jamani.
Asante.
Mmepotea we, kwani ulienda majuu na usemi huko?
Ah, si tuko tu, tuko.
Wow, aki karibuni sana.
Asante.
Karibuni kabisa. Jamani jirani, karibu sana.
Asante.
Ni majuu ulienda ama huko tu?
Ah, niko tu, ni kazi tu hapa kule.
Karibu sana. Naona umetembea na rafiki yako.
Asante. Huyu ni dadangu.
Dadako? Uko na sister mkubwa hivi?
Yeah.
Ala, ehe, anaitwa nani?
Anaitwa Lydia.
Oh, Lydia sasa.
Poa.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Alafu mbona kama namfahamu ule
Unamfahamuje huyu au yule?
huyu mmoja, kwani wako ngapi? Huyu hapa.
Ah, huyu ni jirani, huyu ni jirani yetu.
Eti na vile huyu akina Oscar huko juu anamlilia ni kama amekuwa mtoto wa kunyoa.
Na wewe pia mtoto, shika adabu yako. Mbona huna heshima kwa watu wakubwa?
Ndio mama, nimeshika adabu na adabu yenyewe iko wapi na sijaishika.
Nina maana watu wakubwa wakizungumza unakuwa na heshima. Hebu kwanza toka, hebu toka nje. Toka!
Na sawa mama, natoka hii.
Hey, dadangu, akipole. Ni huyo mtoto anakuanga jeuri, wacha akae na huko nje hata.
Hana shida. Mimi hapa nilikuwa nimekuja kutambulisha huyu dadangu.
Oh.
Maana anataka kuna mahali anataka kukimbia, niko na kasafari hivi kidogo.
Unataka kusafiri? Ehe.
So atakuwa anakaa pale kwangu.
Oh, sasa pale ni yeye atabaki hapo eh? Oh. Ah, hivyo ni vizuri. Sasa huyu dadako ndiye atakuwa anakaa pale.
Yeye ndo atakuwa anakaa pale.
Oh. Lakini dada, usipotea vile huyu anapoteanga, ananipoteleanga.
Siwezi potea.
Usipotee haki. Tutakuwa tunaonana, si ndio?
Sawa.
Asante. Nashukuru sana lakini. Asante.
Aya, so wacha sisi tuende juu tulikuwa na haraka.
Mnaondoka tu hivi haraka?
Tulikuwa na haraka.
Oh. Sawa jamani, haina shida. Itabidi nikubali.
Aya, si utabaki salama.
Ah, pamoja. Hata nyinyi muende salama.
Aya, sawa.
Sasa hapa lazima nifikishie Oscar umbea.
We Master Plan, niko hapa, unaenda wapi?
Mwenzangu nimekutafuta sana miezi miwili sasa hivi. Kulingana na ile siku ulinitapeli huko juu.
Ah, kukutapeli vipi bana? Unaona niko hapa ni shughuli tu.
Shughuli gani? Wakati nilienda huko nikakukosa.
Ah, huko unajua sijafika kwa sababu Christine hakuwa amerudi.
Na alikuwa amerudi kwanza, nilienda nikapatana naye huko juu.
Wacha we.
Si ndio?
Kwa hiyo saa hii yako.
Saa yako na kwanza hajakuja peke yake.
Ehe, kwani ako na nani?
Amekuja na chuma kingine, pisikali my friend, wacha nikwambie.
We. Sasa hizi taarifa umeambia nani mwingine?
Hakuna mtu nimeambia.
Uko na uhakika? Ni mimi peke yangu? Ah, hapo shwari. Ndio maana nakukubali. Sasa fanya hivi. Jioni nenda kwa Mama Musa huko. Mwambie ataangalia tu jina Oscar, akupige yako.
Au sio?
Hapo vipi?
Hapo na umetisha mwanangu.
Na hapa ndio nyumbani kwangu, wewe unanitafuta hapa hapa.
Oh, sio huko juu.
Ah, huko huko hapana.
Na mbona ile siku ukasema huko nyumbani kwako?
Sasa unajua tena bana, usiambie watu we vipi mzee.
Ndio. Haina shida, wacha mimi nikaenda kukonya kapumbi huko juu.
Na uhakikishe unanifanyia kazi mi peke yangu. Si kama unaambia watu wengine, unajua nimeona we ni kama unapenda hela sana.
Nani? Mimi wewe tu nafuata, hakuna mtu mwingine.
Hapo sawa.
Mwenzangu acha nikakunywe pombe.
Tuko kimoja, kuwa makini.
Alafu usikose kutisha ile piskali. Unakumbuka nilikwambia?
Hapo shwari. Sijai hata kuona kijana kama huyu. Ila sawa.
Naye huyu mama Musa atakuwa ameenda wapi? Mama Musa we. Oscar amefanya ile kitu.
Wacha niangalie kwanza. Amefanya hiyo kitu, ameweka 50 tu peke yake.
Je, ni 50 kweli inatosha mzinga?
Wewe niweke tu hiyo 50.
Karibu.
Furaha kulewa na marafiki. Furaha. Sasa nalewa na rafiki gani? Naomba hata nikuwe na ule rafiki yangu Bravin. Kwani huyu anakunywa pombe kweli? Achana huyo mshambani. Achana yeye. Pombe yenyewe tamu.
Mbona leo uko peke yako? Wakunywa pombe peke yako?
Mama Musa na wewe unaonaje ukinikopesha eh?
Ah, hapa hakuna pombe ya bure. Naomba uamke zako uende.
Maje. Basi ndakuja siku nyingine na wewe nikopeshe.
Hamna. Hamna, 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 hamna. Amka uende.
Mama Musa na yeye mwenyewe pia mchoyo kama ule boss wangu.
Ondoka uende.
Master Plan. Master Plan.
We ni nani? Unanitia ingia nini? Kwani ulijuaje jina langu?
Kuhusu jina lako usiwe na wasiwasi na usishangae nimejua vipi, ila ningekusii sana uwe makini na haya mapombe yako, sawa sawa.
We kama nani? Unaniambia hivyo kama nani?
Uwe makini na hayo mapombe yako, usinywe pombe ovyo ovyo. Master Plan, nimekuonya. Ila Master Plan, sina mambo mengi, zingatia tu masharti yangu na kutakia siku njema, sawa sawa. Haya, kwa heri.
Ni nani? Aniache na pombe zangu. Nenda huko.
Purchase your tracks today.
Karibu.
Vipi Master Plan? Mbona siku mbili tatu hivi siwaoni nyumbani, umekaa? Hamuna habari yoyote, sina habari yoyote. Vipi?
Mimi mwenzangu mimi sina shida, ila shida iko kwa mama. Lakini mimi kwa hizi pitapita zangu mimi nilipata kazi ya umbea umbea hivi.
Oh.
Najua umbea ni rahisi kushinda kazi ya kuinua mama.
Umbea tena? We ni mtoto wa kiume, inafaa ukase. We si mtoto wa kike bana. Umbea ni wale wa wanawake ndio wanafanya umbea huko. Eh.
Kati ya kazi na kuinua mawe na umbea ni gani inaendanga sana?
We Master Plan, kwani unaongea peke yako siku hizi? Umekuwa kichani.
Mama na wewe vipi tena? Unajua hapa ni kuna mgeni. Una kutubebesha bebesha mawe huko kama roji za kupeleka mawe huko kwa kware.
Mgeni?
Ndio ni mgeni.
Mgeni?
Jamani, karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Ni nani? Ni kama hujawahi kumuona. Kwani ukumbuke akitubebesha mawe huko chini.
Jamani. Habari ya siku nyingi kaka.
Mi niko poa, lakini sijaona kwa hii miezi mbili tatu hii. Vipi?
Sasa kaka, sisi tulikuwa tumesafiri kidogo, ila kwa saa hii tumerudi.
Kusafiri nini? Wakati umwambie ukweli, umwambie tu ukweli, ile kazi ilikuwa ngumu.
Sasa kaka pole, unajua mtoto anakuanga kichwa ngumu sana saa zingine. Hebu mwache aende na huko kwanza. Sasa ukweli ndio huu kakangu. Tulikuwa tumesafiri na kwa bahati nzuri tumerudi. Sasa hiyo ndio imefanya hujatuona kule chini, ila kesho, kuanzia kesho na kuahidi vizuri, kuanzia kesho tutakuja na tutaendelea na kazi. Nilikuwa tu safari ya muda mfupi.
Sawa dada, karibu. Ila kazi bado iko. Na mimi nilikuwa nimepita hapa kuwaletea ile hela zenyu zenye mlifanya kazi. Sasa nilishangaa mmepotea, mmeniachia paka hela ama nini?
Kakangu, nimeshukuru jamaa.
Vipi ule simu?
Kwa ile pesa kidogo ulinipatia, nilikutana na rafiki yangu fulani akaniongezea. Kwa sasa niko na simu.
Safi sana dada. Si basi wacha nikutumie kwa simu.
Nitashukuru sana haki kakangu. Hey, ubarikiwe sana.
Sasa dada, utaniwekea namba.
Ni sawa. Iko sawa.
Sawa dada, nafikiri imefika.
Iko sawa.
Imeingia.
Imeingia. Asante sana.
Sawa dada, karibu.
Asante.
Sawa. Kesho mkuje.
Na tutakuja.
Sawa dada.
Asante sana. Nani kakwambia urudi? Lakini mbona saa zingine unanikosea heshima mbele za watu wewe?
Heshima gani na wewe mama?
Unatuliza vitu zingine, mtu mzima akizungumza unatulia.
Sasa nimetulia ama nimesema ukweli?
Sikatai umesema ukweli, ila lakini ilikuwa lazima useme mbele ya mgeni.
Ndio ajue, unajua kudanganya ni dhambi. Biblia inasema tusidanganye.
Lakini ingine unafunika kwa sababu tunahitaji kazi ya ule ndugu.
Na hapo sasa ndio Mungu anasemanga ukidanganya unawekwa kwa moto huko kwa shetani.
Sikatai unachokisema mtoto wangu, lakini ungesubiria mgeni atoke, maana ile kazi yake pale tunaihitaji bado.
Ndio tunahitaji, lakini kwa nini tusimwambie ukweli?
Si ndio hiyo sasa ilikuwa tufike pale ndio tumweleze ukweli huo sasa.
Ukweli kwa nini? Mbona tusimuelezee hapo?
Lakini wewe saa zingine unakuwa mtu wa kusikiza maneno ukiambiwa.
Ndio unasikizanga mama, saa ingine pia inabidingi tuseme kitu inaweza fanya.
Si eti ukiambiwa hili unabisha huku, ukiambiwa hii unabisha huku. Yaani unajua kila kitu.
Ndio najua kila kitu. Hebu tuniache hayo mama, nigawie changu niende nikakunywe kamnyweso huko kwa mama.
Eti mtu akamunyeso huko uko sawa kweli?
Mama, hapana mama, mimi sikunywi kamnyweso. Wewe vipi mbona?
Si sasa uniombe hela, si eti sasa unaniambia mambo hizo ni nini unaniambia?
Haya. Mama tafadhali naomba hela yangu.
Unaomba hela ngapi? Maana siwezi kupa zote, maana unahitaji kukula kwa hii nyumba.
Lazima mtu aseme ni ngapi, si upime uniwekee yangu.
Haya, tulia basi, hilo limeisha. Ila pesa nyingi ama hela nyingi naenda kutumia kununua chakula.
Na isikuwe chini ya shilingi 20.
Eti lakini wewe